Habari wapendwa, karibuni sana katika channel ya Anna Claire Shija. Ninawakaribisha sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Katika channel hii huwa nazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, masuala ambayo tunapeana motisha, tunapeana maarifa, ili mradi mwisho wa siku tuweze kuishi maisha mazuri ambayo yana maana, yana mafanikio, tunafikia malengo kwa ujumla wake. So nawakaribisha sana. Video hii ya leo imedhaminiwa na kitabu changu kinaitwa Thubutu Kufanikiwa. Ni kitabu ambacho kinapatikana. Kwa hivyo karibu sana, nitaacha kwenye description box namba yangu ya simu in case utahitaji kukinunua. Karibu. 10% ya mapato ambayo yanapatikana katika kuuza kitabu hiki yanakwenda kusaidia watu wenye uhitaji. Kwa hiyo unaponunua kitabu vile vile unakuwa kwa namna moja au nyingine umechangia katika kumsaidia mtu fulani sehemu fulani ambaye ana uhitaji. Ninawakaribisha sana. Zangu tumeuanza mwaka 2022. Kwanza nianze kwa kukupongeza kwa kuona mwaka huu. Kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa fursa tena ya kuendelea kuwa hai na kuendelea kuvuta pumzi na kupata, mimi naichukulia kama ni fursa ya kuendelea kupambania yale malengo yetu, kupambania vile vitu ambavyo tunaamini tunaweza kuvifanya na ndio malengo yetu ya sisi kuwepo hapa duniani, ili tuweze kupata mafanikio katika hayo. Kwa hivyo ninakupongeza sana, ninaamini kwamba umeuanza mwaka mpya vizuri. Sasa mwaka mpya unavyoanza, mara nyingi huwa nasema kwamba mwaka mpya mostly huwa naona kama ni attitude tu ambayo iko kichwani kwako. Kimsingi katika ulimwengu wa nje hakuna kitu chochote kinabadilika kama wewe mwenyewe hutabadilika katika mambo yako namna unavyoyafanya. Mwaka mpya ni kweli kwenye namba tumetoka 2021, sasa hivi tunaandika 2022. Lakini kama wewe mwenyewe hutabadilisha mwenendo wako, namna ambavyo ulikuwa unafanya mambo yako na kila kitu kuhusu wewe, ina maana wewe yule yule utakuwa tu umetoka yule yule 2021 umeingia 2022 ukiwa yule yule, ukiwa huna kitu chochote kipya, lakini pamoja na kwamba mwaka ni mpya. So nataka tuzungumzie mambo tu ambayo katika ujumla wake yanaweza kutusaidia kutusukuma katika huu mwezi wa kwanza wa mwaka huu mpya wa 2022, mambo ambayo yatatufanya tuweze kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutimiza malengo yetu, tuwe katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusogea hatua nyingine, ili tusibaki kama tulivyokuwa tumeishia mwaka uliopita wa 2021, tuwe wapya kama ambavyo mwaka huu ni mpya katika mambo mazuri zaidi kutokea kwenye maisha yetu. Kiujumla mimi ninachojua ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye hataki kufanikiwa katika maisha yake. Kila mtu anataka kufanikiwa. Lakini kitu ambacho huwa kinatutofautisha katika kuyapata mafanikio sio kutaka, lakini ni kipi unafanya sasa baada ya kuamua kwamba wewe unataka kufanikiwa. Mimi mafanikio nayagawanya katika sehemu mbili kubwa kabisa ambazo zinaweza kugawanyika tena katika sehemu nyingine ndogo ndogo. Cha kwanza ni lazima utafute maarifa. Ili uweze kuwa bora katika kitu fulani na uweze kukifanya kwa mafanikio, ni lazima uwe na maarifa nacho, uwe bora katika hicho kitu. Kwa hiyo kuwa bora ni kutafuta maarifa, ni kujifunza, ni kujifunza, ni kujitrain, ni kurudia na kurudia mpaka uweze kufika katika vile viwango vya juu vya kuona kwamba kweli hichi kitu unakimudu ukifanya vizuri sana na kwa mafanikio pengine kuliko wengine. Lakini hatua ya pili ni kuyatumia sasa yale maarifa ambayo umeyapata ili yaweze kukufanikisha. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa na maarifa sana, tena mazuri mno, kwamba anatakiwa kufanya hiki, anatakiwa kufanya hiki, anatakiwa kufanya hiki, amekushajitrain, lakini inapokuja kwenye hatua sasa ya kuyatumia yale maarifa, anazembea. Sasa kama hiyo hatua ya kuyatumia maarifa haitafikiwa, maanake ni kwamba hakuna kitu cha maana ambacho kitatokea. Utabaki tu na maarifa yako ukiwa unayasemea tu kila siku, lakini inapokuja kwenye utendaji wa kuyachukua hayo maarifa sasa kuyaweka kwenye vitendo na kuvisimamia hivyo vitendo mpaka viweze kuleta matokeo chanya, unakuta watu wengi sana wanafeli kwenye hilo. Kwa hiyo tafuta maarifa kwa kadiri uwezavyo, iwe ni kwa kusoma vitabu, iwe ni kwa kusikiliza videos za YouTube kama hii ninayoisema, sijui ku attend seminars, whatever kinachokuwezesha wewe kuongeza maarifa yako kifanye. Ukishakuwa na maarifa, na tumesema kwamba kujifunza hakuna mwisho, kila siku ni fursa ya kujifunza, ili mradi uko hai. Hakuna mtu anayejua kila kitu. So Jifunze, tafuta maarifa, lakini unapopata maarifa pia usikae nayo hivi hivi tu. Ili uweze kujitofautisha, ni lazima hayo maarifa uyaweke tena katika vitendo, uyawekee mipango, uyawekee malengo na uyafanyie kazi kikamilifu ili yaweze kuleta matokeo. Kwa hiyo tukiyakombaini haya mambo mawili, nina uhakika kwamba mwaka huu 2022 hatutabaki tukiwa tu kama wale ambao tulitoka katika mwaka uliopita 2021, bali tutajikuta kwamba tumeweza kupata mafanikio mazuri sana katika maisha yetu, na kweli mwaka huu 2022 ukawa mwaka mpya kwetu kwa kuonyesha mambo mapya ya mafanikio katika maisha yetu. Kitu kingine ambacho kitakupa mafanikio mwaka huu 2022 kitakuwa ni namna ambavyo utadhibiti matumizi yako na namna ambavyo utatafuta vyanzo vingine vya mapato kwa ajili ya kuongezea mapato ambayo tayari unayo sasa hivi. Tunadhibiti matumizi kwa kupunguza matumizi. Kwa mfano, mara nyingi watu wengi tunapoingia mwezi huu Januari, tunakuwa tumejikuta tumefanya matumizi makubwa sana kwa sababu ya sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, watu wanasafiri, lakini tuna kule kujiachia katika matumizi bila kuwa conscious, kwa sababu tu tunaona tuko katika nyakati za sikukuu. Kwa hiyo watu wengi mwezi huu Januari unakuta unakuwa ni mwezi mgumu sana, kwa sababu matumizi yamekuwa yamezidi kile kiwango ambacho mtu alipaswa kutumia kulingana na kipato chake. Kwa hiyo kitu muhimu ni kujitahidi kudhibiti matumizi. Dhibiti matumizi yasiyokuwa na muhimu. Sasa tunadhibitije matumizi? Kwa mfano, kununua nguo. Mtu unaweza ukaamua tu kwamba mimi sasa hivi sinunui tena nguo, nguo nilizonazo zinanitosha, nitazivaa hizo. Na especially kwetu sisi wanawake, mtanisamehe sana ladies, especially kwetu sisi wanawake unakuta tunapenda fashion, tunapenda kwenda na fashion, labda kila aina nguo inayotoka unataka mtu uvae upendeze, pengine ni nature yetu, lakini ni vizuri tu kuwa conscious kama unataka kujikuta huko financially vizuri, ni vizuri kuwa conscious kwamba mojawapo ya vitu vya kupunguza matumizi nisinunue nguo, ama ninunue nguo za gharama nafuu, ama nisinunue nguo kwa kipindi fulani, au ninunue nguo ambayo ina limit ya this amount, isizidi this amount, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwenye upande wa nguo mtu unaweza ukafanya hivyo. Na nguo inaendana na masuala mengine, makeup, sijui masuala ya nywele, unaweza ukachagua hata aina ya mitindo ya nywele ambayo ni ya bei nafuu zaidi. Kwa hiyo ukatafuta namna ambazo za mambo yako ya kila siku ya urembo kwa wanawake, ya mavazi kwa wanawake na wanaume kwa ujumla, ambayo ukayadhibiti matumizi yake. Kwa hiyo hiyo ni kwenye upande wa kudhibiti matumizi. Lakini njia nyingine ya kukusaidia kudhibiti matumizi, badala ya kununua vitu rejareja, unaweza ukaenda ukafanya kwenye manunuzi kwenye maduka ya jumla. Mara nyingi huwa tunaona kama vile ukienda kwenye maduka ya jumla labda unatumia hela nyingi sana kwa wakati mmoja. Lakini ukweli ni kwamba utaitumia hela nyingi kwa wakati mmoja, lakini eventually unajikuta kwamba umesave kwa sababu umenunua vitu kwa gharama nafuu zaidi kuliko kama ungeenda leo unanunua kilo moja ya sukari, kesho unanunua tena kilo moja na kadhalika. Tuko kwenye kudhibiti matumizi. Njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia kudhibiti matumizi, kutegemeana sasa na wewe mwenyewe hali ya kifedha ambayo unayo ama unataka kuwa nayo katika mwaka huu 2022, unaweza ukaangalia hata kwenye masuala ya ving'amuzi. Masuala ya ving'amuzi pia yanaleta gharama kubwa sana ya kila mwezi ambayo wakati mwingine unaweza ukachagua. Ni tofauti na maji na umeme. Maji na umeme mara nyingi huwezi kuchagua kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Lakini kwenye upande wa king'amuzi unaweza ukaamua labda nilikuwa ninalipa sijui king'amuzi fulani kwenye gharama ya juu sana, nipunguze, labda nilikuwa nalipa 150,000 kwa mwezi ama shilingi 90,000, nipunguze kile kifurushi, nichukue kifurushi ambacho ni cha gharama ya chini, labda shilingi 20,000 ama shilingi 10,000 whatever, ili vile tu vitu vya muhimu ambavyo nahitaji kuviona kwenye televisheni niweze kuviona. So hiyo ni area nyingine ambayo unaweza kaitazama katika kujaribu kupunguza matumizi yako. Lakini kwa upande wa jikoni pengine tutafanya video tofauti ambayo labda itakuwa inawagusa wanawake zaidi. Unaweza ukaangalia kwenye masuala ya jikoni ukaamua kwamba ni balance vipi milo hapo nyumbani na nini, ili kuniwezesha kuweza kusave vizuri zaidi.
na hiyo hela niweze kuipeleka katika matumizi mengine. Januari pia tunahitajika kulipa ada za watoto, wale ambao wana watoto wanawalipia ada. Kwa hiyo zote hizo ni gharama. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivi, kile unapocho una save kikakusaidia labda kupeleka kwenye kulipa ada na matumizi mengine ambayo ni ya lazima. Kama unatumia gari lako, una magari labda una option mbili, gari kubwa na gari ndogo, badala ya kutumia gari kubwa ambayo inakula mafuta mengi zaidi, ukaamua kwamba katika kipindi cha miezi kadhaa wakati nafanya savings, basi nitumie gari ndogo ambayo nitasave kwenye upande wa mafuta. So mifano iko mingi sana, pengine nitafanya video ambayo itakuwa inaelezea kwa details zaidi kwenye hilo, lakini picha nafikiri unaiona kwamba option ziko nyingi, ni kutegemeana tu na wewe mwenyewe namna ambavyo utaamua. So hilo ni la kwenye kudhibiti matumizi, lakini tunakuja kwenye upande wa kujiongezea kipato. Mara nyingi nimesema kipato kimoja hakiwezi kukufanikisha mtu kuweza kufikia malengo ya kifedha yale ambayo unategemea, hakiwezi kukufanikisha kwa kiwango kikubwa ambacho unatamani. Kwa hiyo ni vyema kama wewe ni mfanyakazi unategemea mshahara, jitahidi uwe na chanzo tena kingine pembeni, kimoja ama viwili ama vitatu, vyovyote kulingana na uwezo wa wewe kuwa navyo hivyo vyanzo, lakini na kuweza kuvisimamia. Ni jambo la muhimu na la msingi sana, kwa sababu mshahara kwa kweli hautoshi. Hata ukipiga katika mahesabu ya kawaida tu ya matumizi ya kila siku, chakula, maji, umeme, mavazi, matibabu na kadhalika, unajikuta kwamba gharama zake ni kubwa, na kwa walio wengi wafanyakazi mishahara inakuwa haiwezi kutosheleza kodi za nyumba na kadhalika. So mpaka uweze sasa, hiyo yenyewe haitoshi kwa yale matumizi ya kila siku ambayo ndio mwisho wa mwezi una akaunti yote kwa pamoja kwenye matumizi yako. Sasa kama hayo hayatoshi, imagine utapata wapi labda nini hela ya kuweza kusave ili uweze labda kununua kiwanja, uweze kujenga nyumba, ama uweze kuanzisha labda mradi fulani mkubwa na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaribu kuangalia njia ambazo zitakuwezesha kuweza kuongeza kipato chako. Kwa hiyo kwa ufupi, tukiyachanganya haya yote, mwaka wetu 2022 utakuwa ni mwaka mzuri sana wa mafanikio, lakini vile vile tunataka 2022 tujitahidi kama ni kufanya kazi tufanye kwa ufanisi zaidi, tujitofautishe kule makazini kwetu, tusiwe wa kawaida kawaida tu. Tuwe na nidhamu ya kutosha, tujitume kufanya kazi kwa bidii, unaona, tufanye kazi pia effectively. Yani isiwe tu kwamba ni unangojea mshahara mwisho wa mwezi, lakini uhakikishe kwamba mshahara mwisho wa mwezi unaopata, hata wale wanaokusimamia kazi waseme kwa kweli fulani anafanya kazi. Lakini kama ni kwenye biashara yako, ujitahidi biashara yako, uongeze bidii katika biashara. Uwe na kauli nzuri kwa wateja, bembeleza wateja, kwa sababu tumesema wateja ndio wafalme na wateja ndio wanaotuletea sisi fedha ili mambo yetu yaweze kwenda, pamoja na kwamba sisi tunawapa huduma. Kwa hiyo sisi tunawategemea wateja wetu kama ambavyo na wao wanatutegemea sisi kuweza kuwapa huduma ama kuwapa products ambazo sisi tuko nazo. Kwa hiyo jaribu mwaka 2022 kujitofautisha na wengine. Angalia pale ambapo kuna gap katika utoaji wa huduma, wewe likave lile gap ili watu waone wanatakiwa kukukimbilia wewe, waone wana sababu ya kukukimbilia wewe. Tutaongea mambo mazuri sana hapa kwenye chaneli yetu ya Anna Claire Shija yanayohusu maendeleo. Tutazungumzia masuala yanayohusiana na vivutio vya utalii, tutapeana fursa mbalimbali kadiri zinavyojitokeza na tunavyozifahamu. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, subscribe kwenye hii channel, na sisi hapa huwa tunataka kuhakikisha kwamba kila mmoja anayekuja hapa anakuwa motivated na anajisikia kwamba anao uwezo wa kufanya mambo makubwa ya mafanikio katika maisha yake. Mpaka wakati mwingine tena, na kutakia mafanikio.